Shalom, shalom, shalom. Ni mimi rafiki yako, ndugu yako Abshalom. Nakuja tena na ujumbe mfupi wa baraka ili kutujenga, kututia moyo. Ni nyumba ya Abraham Tanzania. Tuko hapa Arusha, lakini marafiki zangu popote pale mlioko Tanzania, nje ya Tanzania, nchini Kongo, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Canada, Amerika, Europe na Asia, na napenda niwape kitu kingine kizuri leo. Nasoma Marko 4. Nasoma Marko 4. Na ninazungumza kuhusu kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kujua siri za ufalme wa Mungu ndio kunakokupa wewe kila kitu ambacho Mungu amekiweka katika maandiko yake. Kwamba kama ni uponyaji, kama ni mafanikio, kama ni uzima, kama kushinda, kama kumiliki, ukishajua tu siri, ukiweza kuzigundua siri za mambo Mungu ameweka kwenye neno, hautababaika duniani, hautasumbuka, hautaogopa uchawi, hautaogopa vita walioko navyo nje, wanaokusema vibaya, wanaosema hautafanikiwa, hautaogopa, hautaziogopa laana za wazazi waliokuwa wamekufa, hautaogopa sijui za ukoo, hautaogopa sijui kuna nani ananifuatilia. Biblia inasema hivi katika habari za kujua siri, na katika Marko 4 inasema hivi kuanzia ule mstari wa 10, naye alipokuwa peke yake, wale wanafunzi ambayo wanafunzi wake wakamzunguka, wanaitwa tena shara, wakaanza kumuuliza habari ya ule mfano. Akawaambia hivi, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Watu ambao hawamjui Kristo ndani ya maisha yao hawawezi kujua siri. Kwao siri inafichwa, lakini kwa wale waliomjua Yesu na kumwamini Yesu, siri hufunuliwa. Na siri yenyewe hufunuliwa, anasema hivi, ili wakitazama wale walioko nje wasione, na wale walioko nje wakisikia wasielewe. Ili neno wakisikia wasielewe, wasije wakaongoka wakasamehewa. Utajuaje siri? Utapataje kujua? Urahisi wa kutaka kuweza kupokea, kuzifahamu siri. Namba moja, kumwamini Yesu kama ni mwokozi wako. Ukishamwamini Yesu kama mwokozi, ukimkubali kama Bwana na mwokozi wa maisha yako, siri ya kwanza ni kumwamini Yesu. Namba 2, ukishamwamini Yesu, sharti umkubali Roho Mtakatifu awe mwalimu wako. Yeye ndiye anayezijua siri za Mungu. Mimi na wewe kama binadamu hatuwezi kuzijua bila Roho Mtakatifu. Nitasoma katika kitabu cha Wakorinto, na hiyo itakusaidia sana. Kuna watu wanasema sijui nitafanyaje niweze kujua Mungu anaongea na mimi kwa namna gani niweze kumwelewa. Ndugu yangu, ni rahisi Mungu kuzungumza na wewe. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili inasema hivi. Inasema hivi, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali ni hekima ya Mungu katika siri. Hekima ya Mungu katika ni ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Maandiko yanasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Anasema mambo hayo Mungu amewaandalia wampendao, wale waliomwamini Yesu, waliompenda. Anasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Unampata Roho Mtakatifu, anakufunulia zile siri. Anasema maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kujua siri za Mungu, kujua siri za ufalme, ndugu yangu, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Kanisa huwezi kujua kwa kwenda shule ya Biblia. Shule ya Biblia itakusaidia kama huna Roho Mtakatifu. Kama kweli Roho wa Mungu anakaa ndani yako, yeye peke yake ana nguvu ya kufungua siri. Anasema hapa tena, anasema hivi, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Huwezi kujua mambo ya Mungu kwa hekima ya kibinadamu. Huwezi kujua mambo ya Roho wa Mungu, mambo ya Mungu kwa akili za kibinadamu, kwa hekima za kibinadamu. Lazima umpate Yesu kama Mwokozi, halafu akupe kile kipawa ambacho alitupa Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste. Ndivyo yule anaenda kusema na sisi kwa lugha ya hekima iliyo rahisi. Anazungumza na mtu mmoja mmoja, anazungumza na mtu personal. Anapofungulia maandiko, anakuonyesha karama zake, anakuonyesha vipawa vyake, anakuonyesha nguvu zake, anakuonyesha hekima zake. Ukisema lolote linatokea, ukiomba lolote unapokea. Hakuna jambo litakalokuwa gumu hapa. Unaweza kusema tena sijui mama Mungu ameniandalia nini. Huwezi kusema hivyo. Kila kitu kilishafanyika, kiko kwenye neno, ukizijua siri. Anasema hivi, namalizia mstari. Anasema hivi, anasema kwenye mstari wa ngapi?
Wa kumi na ngapi? Wa 12. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Mungu anataka uyajue. Tuna vitu ambavyo Mungu ametukusudia tuvijue, na mimi nataka uyajue. Ujue kesho yako ikoje, ujue watoto wako wakoje, ujue kazi yako, ujue biashara yako. Usilalamike. Pata Roho Mtakatifu azungumze na wewe kwa njia ya maandiko. Hamna jinsi nyingine Roho atasema na wewe bila maandiko. Roho Mtakatifu anasema na wewe akifunua maandiko ambayo ni siri za Mungu. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom. Unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu, subscribe, share na mwingine, usikae peke yako, share na wengine wengi. Mungu akubariki. Amen, amen.